Akifungua mafunzo hayo ya uandaaji wa bajeti, Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi "B", Bi Khadija Said Simai, amesema mafunzo hayo yatawasaidia madiwani hao wakati wa kuandaa bajeti zao ili wasiende kinyume na matakwa ya serikali.
Waheshimiwa madiwani, nashukuru kwamba tumeita hii kama semina elekezi, lakini kuweza kupata mwelekeo wa serikali vipi tunavyotakiwa tuende katika mipango yetu. Na lengo kuu la hiki kikao nafikiri limeshasemwa, lakini cha msingi ni kuweza kufahamu serikali yetu inahitaji nini kama sisi mamlaka za serikali za mitaa. Bajeti iwe shirikishi, lakini all in all isiwe inatoka tu, lakini na maagizo ya serikali vipi tunatakiwa twende ni lazima kuyateki kwa mazingatio zaidi.
Hata hivyo, amewaomba madiwani hao kuitumia vyema elimu hiyo ili kuweza kuwajenga na kuwaboresha zaidi wakati wa uandaaji wa bajeti zao.
Mkutano huu matarajio yetu kwamba tumeshaanza mchakato wa bajeti, ndugu wadau wa Wizara ya Fedha, lakini waweze kupata haya tu yakondoweshe zaidi na zaidi na zaidi kwa ile draft ya awali iliyopo, na wao kwa yale ambayo watayabeba kwenye jamii.
Baadhi ya madiwani hao, ndugu Salama Rajab Masingi, diwani wa wadi ya Kinuni, na ndugu Hafidh Ali Ramadhan, diwani wa wadi ya Mbweni, ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa mafunzo hayo. Wamesema mafunzo hayo yameleta uelewa mkubwa zaidi tofauti na hapo awali.
Jina langu ni Salama Rajabu Masinga, ni diwani wa wananchi wa wadi ya Kinuni. Niko hapa Manispaa Magharibi "B", ndio kwenye ofisi yetu ambapo tumepata mafunzo leo, mafunzo ya jinsi ya kuandaa bajeti, na tumezungumzia kuhusu bajeti ya mwaka 2024 kuelekea 2025. Kwa kweli tunashukuru wizara husika na tunashukuru ofisi yetu kwa kutupatia mafunzo haya, na tumeweza kujua ni jinsi gani tunaweza kufanya maandalizi ya bajeti kabla ya kufanya matumizi, na tunashukuru kwamba ofisi imekuwa mara kwa mara ikitupatia mafunzo mbalimbali ili kuweza kutujenga sisi kiuwezo wa kuweza kwenda kufanya kazi zetu kwa uadilifu zaidi. Na toa tu wito kwa ofisi iwe mafunzo yawe ni endelevu ili tuweze kufanya kazi kwa weledi zaidi na zaidi kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu.
Jina langu Hafidh Ali Ramadhan, ni diwani wa wadi ya Mbweni. Leo tumekuja kupewa mafunzo ya bajeti. Kwanza tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kupitia ofisi yake ya mipango kwamba wamekuja kutupa mafunzo mazuri ya mwelekeo wa bajeti wa 2024 2025. Kiukweli mafunzo yamekuwa mazuri sana na tumepata uelewa mpana ambao kiukweli huko nyuma ulikuwa haupo, lakini kwa sasa wameanzisha kuja katika serikali za mitaa watu kutoka Wizara ya Fedha na kuona ni namna gani tunayapanga haya mambo yetu yakiwemo masuala ya bajeti. Kwa hiyo kupitia bajeti yetu ya leo tumeona asilimia zilivyogawanywa, asilimia 30 30 katika asilimia 100, ambazo 30 zinaenda kwenye miradi ya maendeleo, 30 zinakwenda katika matumizi ya ofisi na asilimia 10 zinakwenda katika zile ambazo tumekusudia 442, kwa maana kwamba watu wenye mahitaji maalumu, kina mama pamoja na vijana.
Naye mmoja kati ya wakufunzi hao, ndugu Hawa Said Salum, amewasisitiza madiwani hao kuzisimamia na kuzingatia kile ambacho kimeelekezwa na serikali ili kuweza kufanikisha uandaji wa bajeti hizo.
Tupo hapa Baraza la Manispaa Magharibi "B" kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa ajili ya waheshimiwa madiwani. Mafunzo haya zaidi yanahusiana na masuala ya bajeti, jinsi gani ya kuandaa bajeti, jinsi gani ya kusimamia na kuelewa yale mazingatio maalum ambayo yameelekezwa na serikali katika kuelekea maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024/25. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwa waheshimiwa madiwani kwa sababu yatawasaidia zaidi kujua wakati wa mipango nini cha kuzingatia, wapi waelekeze malengo, wapi waelekeze fedha kwa ajili ya utekelezaji na kutoa huduma za wananchi katika hii halmashauri ya manispaa ya Magharibi "B". Asante.
Mafunzo hayo yameandaliwa na ofisi za Baraza la Manispaa Magharibi "B" wakishirikiana na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Mimi ni Hafsa Mohamed, OSTV.